Mkundi wa jimbo la Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wizara ya Nishati Vijijini REA inaendelea kutekeleza mradi wa kusambaza umeme katika vitongoji visivyokuwa na umeme kupitia mzunguko wa pili wa mradi jazilizi unaofahamika kama Densification 2A katika mikoa 9 ya Mbeya, Pwani, Tanga, Kilimanjaro, Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga na Mwanza kwa kupeleka umeme katika vitongoji 1103 kwa kuunganisha wateja wa awali wapatao 69,079. Gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 197 na utekelezaji wa mradi huu unatarajiwa kukamilika Disemba 2021. Kazi ni endelevu, Mheshimiwa Spika, inafanyika pia kupitia shirika la TANESCO. Mheshimiwa Spika, ili kutimiza azma ya serikali ya kufikisha huduma ya umeme katika vitongoji, serikali kupitia mradi wa Densification 2B unaotarajiwa kuanza mwezi Aprili 2021 utaendelea kupeleka umeme katika vitongoji vya mikoa mingine 10 ya Arusha, Geita, Kagera, Katavi, Kigoma, Lindi, Morogoro, Njombe, Simiyu na Songwe kwa kupeleka umeme katika vitongoji 1686 na kuunganisha umeme kwa wateja wa awali wapatao 95,334. Gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 230 na mradi huu unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba 2022.
Mheshimiwa Mkundi.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Mheshimiwa Spika, katika vitongoji 514 vilivyoko jimboni Ukerewe, vitongoji 238 bado havina umeme. Lakini hata vile vitongoji 276 ambavyo tayari vina umeme, umeme wake unakuwa na matatizo makubwa. Umeme unakatika mara kwa mara kwenye jimbo la Ukerewe, na hii inatokana na kebo inayosafirisha umeme kutoka Kisorya kwenda Rugezi kuchoka. Nataka kujua sasa serikali ina mpango gani ili kuweka kebo nyingine mpya na iliyo sahihi ili kurekebisha hali hiyo na kusababisha wananchi wa Ukerewe kupata umeme wa uhakika. Lakini swali langu la pili, kupitia mradi huu wa REA, serikali iliingia mkataba na makampuni binafsi kusambaza umeme kwenye maeneo ya visiwa. Baadhi ya makampuni yalifanya kazi muda mfupi, lakini hayakukamilisha kazi kwenye baadhi ya visiwa, kwa mfano visiwa vya Ghana, visiwa vya Burubi. Makampuni haya yalisimika nguzo, lakini wananchi hawakuweza kupata umeme. Lakini baadhi ya visiwa makampuni yalitoa umeme, kwa mfano kisiwa cha Ukara, kisiwa cha Ilugwa, lakini umeme ule ukawa unauza kwa bei ghali. Na baada ya serikali kuintervene, gharama ile ilishuka, lakini wananchi wakawa wanapata umeme kwa mgao. Nini kauli ya serikali sasa ili iweze kutoa faraja kwa wananchi wa maeneo haya ya visiwa vya Ukerewe? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, Mheshimiwa Byabato Lujwahuka. Tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mkundi wa Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, jimbo la Ukerewe ni mojawapo ya majimbo ambayo yako katika miradi tunayoita ni jimbo linalopata umeme kwa miradi ya TANESCO, ya grid na miradi ya off grid. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna tatizo la umeme ambalo linafahamika katika maeneo ya Ukerewe, na hasa shida ni kama alivyosema kwamba hiyo kebo inayopeleka umeme kule imekuwa ikipata matatizo. Mheshimiwa Spika, jimbo la Ukerewe linapata umeme kutoka katika substation yetu ya Kibara iliyoko pale Bunda, na umeme kutoka pale unasafirishwa kwa waya za kawaida kuelekea Kisorya. Baada ya Kisorya unaenda kupitia kwenye maji kwenda Igongo, na baada ya Igongo unaingia Rugezi ambacho ni kisiwa chenyewe cha Ukerewe. Kutoka pale kutoka Bunda kwenda mpaka Igongo sio shida tena, lakini kutoka Igongo kwenda mpaka Rugezi kuna mita 700 ambapo ndio sasa ile kebo inayopitisha umeme inapita majini na imekuwa ikipata shida kwa sababu sio ile kebo ambayo inatakiwa kupita kwenye maji. Tayari serikali kupitia TANESCO imeshaandaa mazingira ya kufanya njia ya muda mfupi na njia ya muda mrefu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba basi inawekwa kebo ambayo ni submarine cable kwa hizo mita 700 kuhakikisha kwamba sasa umeme utakuwa ni wa uhakika kwa jimbo la Ukerewe. Lakini Mheshimiwa Spika, shida nyingine iliyokuwepo ni kwamba nguzo ambazo zimekuwa zikishikilia umeme kwenye eneo la Igongo, nguzo zinazotembea kwa kilomita angalau moja, zimekuwa zikijaa zikiingia kwenye maji, kwa hiyo zinaharibika.
Kwa hiyo mradi wa muda mfupi tutaweka pale nguzo za zege kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mradi wa umeme unaweza kuwa wa uhakika kwenye jimbo letu la Ukerewe. Lakini njia ya muda mrefu ambayo inatarajiwa kufanyika kuanzia mwezi Januari mwakani itakuwa ndiyo ya kuweka marine cable ambayo itaanzia jimbo letu la kutoka Bunda pale kwenda mpaka Ukerewe, ambapo itakuwa ni mradi wa uhakika ambao utafikisha sasa umeme kwenye jimbo letu la Ukerewe bila wasiwasi wowote. Na tunatarajia labda mwakani ndio serikali itajipanga kutekeleza mradi huu ambao utagharimu karibia takriban bilioni 12. Mheshimiwa Spika, kwenye swali la pili kuhusiana na wale wanaopeleka umeme ambao walikuwa sio wa TANESCO. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia REA ilipata watu wa kandarasi mbalimbali wa kupeleka umeme kwenye maeneo ambayo gridi ya taifa haijafika, na ni umeme wa jua, tunaita nishati mbadala, nishati jadidifu. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba maeneo ya Ukerewe na maeneo mengine ya visiwa vilivyoko Muleba na Geita vimekuwa vikipata shida ya bei, na shida kubwa ya bei ilisababishwa na wakandarasi waliotengeneza hiyo miradi kuwa na gharama kubwa ya uuzaji wa umeme kuzidi kile kiwango ambacho TANESCO inakielekeza. Mheshimiwa Spika, TANESCO inauza unit moja kwa shilingi 100, lakini wenzetu walikuwa wanauza unit moja hadi kufikia shilingi 3,500. Na serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza mwaka jana kwamba gharama hizo zishuke kuja kwenye gharama ambazo ni za kawaida ili kuepusha kuwa na gharama double standard kwenye maeneo yale yale ya Watanzania. Na Mheshimiwa Spika, tunavyofahamu ni kwamba maelekezo hayo yalitekelezwa kama alivyosema Mheshimiwa Mkundi, lakini yale maeneo ambayo bado maelekezo hayo hayajatekelezwa, basi tunaomba taarifa hizo zifikishwe ili tuweze kuchukua hatua. Lakini pia wazabuni hao ambao walikuwa wanatoa umeme huo tumekuwa tukizungumza nao na majadiliano yanaendelea, na tutahakikisha kwamba wanaendelea kupeleka umeme wa uhakika kwa gharama nafuu na kuwafikia wateja wetu muda wote, ili azma ya serikali ya kufikisha umeme kwa ajili ya maendeleo ya viwanda kuwa salama yaweze kufikiwa.